Na mtazamaji, karibu. Nafikiri kwamba katika siku hii ya leo tuko na watu muhimu sana ambao wana majukumu muhimu sana hapa nchini Kenya, ambao wamepewa jukumu kisheria kuhakikisha kwamba wanatathmini mishahara na marupurupu ya wafanyikazi wa umma. Na ukiangalia kongamano ambalo lilifungwa hapo jana rasmi na Rais Daktari William Samoei Ruto, aliweza kuyaangazia mengi ya kimsingi, na tukaona kwamba kuna haja tuwaalike hapa studioni waje watuambie kuhusiana na yale ambayo alipewa kipaumbele katika siku hii ya leo, na nitakuwa ni mtovu wa shukran kama mwanzo sitaweza kuwashukuru kwa jinsi ambavyo kongamano lilivyokwenda na michango iliweza kutolewa.
Asante sana.
Nafikiri tuliweza kujifunza mengi zaidi. Nakumbuka mapema tu kabla kongamano hili lilikuwa mshajitokeza na mkazungumza kwa kifupi muktasari yale ambayo yanaweza kuhangaisha watu nyinyi katika majukumu yenu.
Yeah.
Nafikiri Nelly, lile ambalo liliweza kujitokeza mapema hata kabla kongamano hili ambalo mlilizungumza, ambao moja ni kama donda sugu, ni kwamba haiwezekani ikiwa twazalisha kipato kama taifa, lakini kija katika masuala ya mishahara yetu tunapitisha idadi iliyowekwa kisheria kwamba tunakwenda zaidi ya asilimia 35, tuko hata zaidi ya asilimia 40,
Yes. Tuko zaidi ya asilimia 60.
60 kufikia sasa.
Yeah.
Na sasa hapo ndo inachanganya Wakenya kwamba hapa tunaambiwa kwamba lazima tuheshimu sheria na hapa tuwapitisha asilimia 60. Tatizo liko wapi?
Si tatizo ambalo haliwezi tatuliwa, lakini tuanzie hapo nyuma kidogo. Mishahara ya wafanyikazi wa serikali ni vitu ambavyo vilianza kutengenezwa kitambo sana, miaka zile za nyuma, hata kabla hatujapata hii katiba ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, kabla hatujatengeneza sheria ya Public Finance Management Act ambayo ilitengenezwa mwaka wa 2012.
Naam.
Na hapo ndio hiyo sheria inasema mshahara ambao unalipa mfanyikazi wa serikali isiende kupita asilimia 35 ya kile kiwango cha pesa ambayo Kenya inaokota.
Naokota.
Sasa sheria imetengenezwa na hizi mishahara ziko, unaelewa? So kuna vitu vingine kama SRC. Unajua sheria pia haikubali hata kupunguza mshahara wa mtu. Imeweka mikakati fulani, ukitaka kupunguza mshahara wa mfanyikazi wa serikali lazima ufuatilie. Usipofuatilia utakuwa umevunja sheria, na tena itakuwa maneno mengine, utapelekwa kotini, koti itasema mlipe, na tena itakuwa gharama zaidi. So kuna mshahara na kuna ile marupurupu, na hivi ni vitu vya kihistoria. Lakini kwa wakati huu, wakati SRC iliyoko katika constitution imeanza kulainisha, na kwa sababu ni vitu ambavyo vilianza kitambo, kulainisha kutachukua muda, lakini tunasonga, hatuko mahali tulikuwa, tunasonga. Kwa saa hizi mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwa serikali lazima mshahara wake uangaliwe na SRC. Hakuna mwajiri yoyote ambaye atatoka huko aseme we Rashid, nitakupatia mshahara fulani. Hapana, unless kama uko public, private sector itakuwa hivyo, lakini katika serikali hiyo maneno yote imeisha. Hapo nyuma wakati tulikuwa tunapingwa pingwa sana, ulikuwa unakuta board fulani imeandika mtu kazi na imempatia mshahara. Wakati Auditor General anaenda kukagua vile wanatumia pesa zao, wanawaambia umefanya makosa hapa, lazima warudi SRC, waambie SRC tusaidie, tumtengenezee mshahara wa mfanyikazi huyu. Sasa mahali tumefika, mimi naona ni mahali pazuri.
Na labda pengine kwa umejieleza vizuri kwamba tulikuwa tunatoka mbali tunaelekea pazuri, na kwa hivi sasa ni kwamba katika wote ambao katika afisi za umma hawana nguvu ya kujiamulia tu mishahara ya wafanyikazi pasi kuwa na mwongozo kutoka kwa SRC.
Yes. Yes.
Lakini kuna mtu anajiuliza kule nyumbani, ikiwa tuko asilimia 60 na ili hali atakana tutumie mapato tunayokota yasipite asilimia 35, nyinyi kama SRC ili lawama hili linaenda kwa nani na ni nani ambaye anatakana abebe msalaba huu?
Msalaba utabebwa na kila mwajiri wa serikali. Na tuanze nyuma kidogo tena. Wakati tumeanza kufanya hii kazi kama SRC, tuseme mwaka uliopita huu wa financial year 2022-2023, tulikuwa tumefikisha asilimia 46. Unaelewa?
Naam.
Katika financial year hii ya 2023-2024 tumefika asilimia 43. Na tumejipa muda, tumesema kwa sisi SRC tulikuwa tumesema ambapo tukifika mwaka wa elfu ishirini na ishirini na 2028 tuwe tumefika ili lengo la 35%. Lakini jana tulipokuwa tunafunga hilo kongamano, rais alisema inawezekana hata tumalize hiyo tufike hapo mwaka wa 2027. Alisema hivyo na inawezekana, na ndio kwa sababu tukakuwa na hili kongamano. Tumeweka mikakati, tumetoa resolutions ambazo zitakuwa implemented, na katika hiyo implementation tuna hakika nchi hii kwa mishahara ya wafanyikazi tutafika 35, na inawezekana, si ati haiwezekani. Kwa sababu gani? Ukiangalia serikali ile tuko nayo saa hizi ina malengo yake na inataka mshahara za wafanyikazi zisipite hapo. Ndio kwa sababu tumeanza kuangalia wafanyikazi wa serikali ni kiwango gani. Kwa saa hii tuko almost milioni 1. Na hii milioni 1 katika ile revenue tunapata ambayo ni about 2.3 trillion, hiyo milioni 1 inachukua about 1.2 trillion. Hapo ndio tunasema hapana, lazima vitu fulani zifanyikane. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza fanyikana na ili kongamano limeja, in fact wale ambao walikuwa wanakuja kuhudhuria hili kongamano, attendants, ndio walitoa maono wakasema, simamisheni nyongeza yote ya mishahara, msimamishe uajiri wa wafanyikazi. Upande wa kusimamisha mishahara za wafanyikazi ni kitu tulianza kitambo. Wafanyikazi wengi kwa serikali wanalalamika kwamba SRC imekataa kutuongeza mshahara. Hatuwezi ongeza mshahara kama pesa haiko. Lazima tuangalie kikapu cha serikali. Kuna nini hapo ndani? Kama hamna, Rashid, hatutasonga.
Tutasonga.
Yeah.
Sasa kikapu cha serikali kimezalisha pesa na ambayo hiyo pesa nyingine ya asilimia 35 inaweza tumika kwa majukumu mengine.
Yeah. Yes.
Lakini katika kikapu cha serikali kuna mtu anachota asilimia 43. Sasa mtepetevu hapa ni nani? Ni SRC ama mjanja ni anayechota asilimia 43 licha ya kwamba ni kinyume cha sheria? Maana kuna nyumbani nataka kujiuliza sasa, kama huyu anachukua asilimia 43 ni nani na anajua kwamba hili ni kosa? Nani atakana hakikishe kwamba uchukue asilimia 53 lazima utumie asilimia 35?
Asante Rashid. Majukumu ya SRC kulingana na sheria, katiba, kipengo cha 230 ni kuamua mshahara wa mfanyikazi wa serikali na kuambia mwajiri mshahara ndio huo, mlipe.
Mlipe kiwango hichi.
Sasa kutoka hapo majukumu yetu yameishia hapo.
Mwaona tu mwasikitika, lakini hamna cha kufanya.
Tunapomaliza hiyo tutamwambia naendelea implement, mlipe na tuendelee mbele.
Naam.
But huwa tunachukua muda fulani kwa mwaka, kila mwaka, mara mbili kwa mwaka, tunaenda kufanya ile kitu kwa Kiingereza inaitwa monitoring and evaluation.
Naam.
Tuangalie ya kwamba wakati tulikupatia haya maagizo tukakuambia ulipe mshahara huu, ni magumu gani umepata ama ni urahisi gani uko nao ndio una implement vizuri. Kama kuna shida tuanze kutembea na wewe, tusaidie wewe kutoa hiyo shida ndio uweze kulipa mshahara kulingana na maagizo ya SRC. Na tumefanya hivyo vizuri na tumeona institutions nyingi za serikali hazitoki hapo, zinafuata hiyo laini.
Naam.
Unajua katika kila jambo lazima kutakuwa na watu ambao wataenda hivi. Lakini hao kwa saa hii serikali imesema haitakuwa.
Sasa, je, kama SRC mna nguvu za kisheria kushurutisha kwamba lazima iwe 35 kama tunavyotoa mwongozo sisi?
Yeah. Sisi hatuna hiyo majukumu. Majukumu yetu ukiangalia katiba ina, kwa Kiingereza tunasema hivi, una review, una set na una advice. Hivyo vitu vitatu ukishafanya, peana zile figures umekuja nazo, peana zile job grades umekuja nazo, mwajiri afanye kile kitu kinaitwa implementation.
Naam.
Tukitoka hapo kuna control of budget na kuna auditor general. Wakati wanafanya hiyo kazi yao, ndio watakuwa wanauliza mwajiri, unalipa huyu mfanyikazi wa serikali pesa fulani, tupatie ile advice mlipata kutoka kwa SRC ambaye inakukubalia ulipe pesa kama hii.
Naam. Naam, sasa tuje katika kuweza, maana naona kwamba kuna shida na inapokuwa tunazungumza naona kwamba pia kuna solution inajitokeza. Kwa sababu ukiangalia jana ni kwamba leo ukiambiwa utaje idadi ya wafanyikazi wa umma hapa nchini Kenya ni ndefu, kubwa tu sana.
Yes. Yes. Kabisa.
Cha kusikitisha ni kwamba katika idadi hiyo wapo wafanyikazi hewa na katika idadi hiyo wapo watu ambao wana vyeti ghushi lakini wameajiriwa na wanapata mshahara. Hili pia linachangia sana kupitisha kwa asilimia 35 ya kikapu chetu cha mapato. Pengine katika kongamano la jana tumeona kwamba tutapata mwafaka, kama ni ule wimbo tu kwamba tujitahidi tujitahidi, lakini kesho na kesho kutwa bado watakuwepo na watakuwa wakipata mshahara tu kama kawaida.
Asante sana Bwana Rashid. Ni kweli umesema ya kwamba kuna wafanyikazi hewa wako na kuna wale wafanyikazi wameajiriwa kazi kwa serikali lakini vyeti vyao si halali. Hiyo ni kweli. Ndio kwa sababu jana wakati tulikuja na resolutions 8, rais akaongeza ya 9 akasema ya kwamba ni lazima yule mtu ako kwa serikali na anajua vyeti vyake ni si halali ajiondoe mwenyewe. Akishajiondoa serikali ianze kurecover ile pesa ambayo alilipwa kimakosa. Wacha nikupe mfano. Tuseme haujafika hata form 4 kidato cha 4, lakini ukaenda mahali ukapata cheti cha kidato cha 4, ukaenda mahali pengine ukapata cheti cha degree na masters na PhD.
Naam.
Hivi vitu vyote si halali. Kuanzia mwanzo si halali. Kwa hivyo mshahara ambao ulipewa si halali. Serikali inaweza kupeleka kotini iseme urudishe, na itafanya hivyo. Inasema urudishe ulicholipa.
Nirudishe ulicholipwa.
Pengine wakati huo, wakati unaambiwa urudishe kile ulicholipa, pengine huna. Na pengine umetumia hiyo pesa kujijenga kwa njia fulani. Nafikiria serikali kuna vile itapata hiyo pesa irudi kwa serikali.
Jana nilisikia hiyo kauli ambapo rais alizungumza na msisitizo, lakini kinachosalia katika vichwa vya Wakenya wengi ni kwamba sawa, Rashidi alitumia vyeti gushi, ameajiriwa na nini, na pale kuna Ng'ang'a ambaye ni mfanyikazi hewa ameajiriwa na kila kitu, lakini swali ambalo najiuliza ni kwamba ikiwa tutaangalia hawa wajiondoe kazini na ikiwezekana washurutishwe kuregesha walichokuwa wamepokea, je, yule ambaye aliwaajiri?
Yeah. Yes. Kweli? Aha.
Kuna watu wanajua kwamba wao ni wafanyikazi hewa, lakini pesa inatumwa tu kwa sababu wanajua wanafaidika vipi. Je, katika kongamano ni nyinyi kama SRC mlipata kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba labda kauli hiyo itazuia wengine wasifanye ule mchezo ambao ni wa kikora na unazorotesha taifa letu kimaendeleo?
Asante. Kama ulisikiza uongezi wa rais jana, alisema EACC na DCI waanze kazi. But wacha nikwambie kitu kingine. Kabla haya maneno ya vyeti gushi kuanza, kulikuwa na uwezekano wa mwajiri kuandika wewe kazi na asiporudi kwa vile vyuo unasema ulisoma huko, kuangalia kama wewe kweli ulisoma huko, hivyo vitu havikuwa vinafanyikana.
Naam.
Lakini kwa saa hii ukiajiriwa serikalini, wakati hata kabla hujafanyiwa interview, watachukua vyeti vyako, wafanye upelelezi, waulize hizo institutions kama ulisoma huko, waulize kweli huyu alisoma hapa, kweli alipata hiki cheti ama iko namna gani.
Naam.
So inawezekana kuna wale wameajiri wakijua kuna ukora, watawajibika, kuna vile watawajibika. Na swali lingine nilikuwa nataka uniulize, lakini wacha nikujibu hata kabla hujaniuliza. Kuna wale washatoka serikalini tayari na walikula pesa, waliretire na walikula pesa, watafatwa.
Na walikula pesa.
Haitaishia hawa kwa hawa 10,000 peke yake, watafatwa kila mmoja wao.
Sasa mtu amestaafu hana kitu hata.
Nani amekwambia hana kitu? Nani amesema hana kitu? Kuna kitu anacho.
Lakini sasa huoni kama kwa kasi ambayo tunaitumia kwamba lazima tuwatafute warudishe, tungetumia kasi pia kwa wale waliopo kwamba ole wako ikiwa utatekeleza hilo basi nawe pia chako kimotoni.
Yes. No, safari imeanza. Jana rais alitangaza, ukijua, ukijishuku ya kwamba wewe una makaratasi ambayo haieleweki, jitokeze mwenyewe. Na wacha nikwambie, wakati huu tukiongea ni wengi sana washaondoka. Ni vile tu haisemwi. Watu washa resign, wameondoka, wameenda. Kwa sababu wanajua serikali inawakujia. Na wacha nikwambie, wakati huu hizi resolutions ambazo tumekuja nazo hizi 9 hazitakaa kwa shelf na zifunikwe na vumbi, hapana. Wakati huu mimi najua zitakamilishwa moja kwa moja.
Naam, sasa wazia na kwa maelezo ameweza kuyatoa kwamba tunazalisha mapato ya kutosha hata kama sio zaidi hivyo, kiasi cha kwamba baada ya kutumia asilimia 35 tunatumia 40 na hapo hapo kuna zaidi ya wafanyikazi 10,000 ambao wanapata mshahara na tujue wamechukua muda gani, maanake tumeamua tu 10,000 inaweza kuwa ni mwaka, miaka miwili, siku tatu, miaka mingi.
Yes. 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 Hatujui. Yeah. Miaka mingi.
Na pia kuna wale wafanyikazi hewa.
Yeah.
Alafu wakati anazungumzwa haya, anayetizama ile runinga na yale ni daktari ambaye amekaa amemaliza mwezi mmoja na siku kadhaa, ameambiwa serikali haina pesa, lakini anaona kwamba kweli hapa kuna pesa ambayo inachezwa mchezo wa Kibe bado, kibe bado.
Yes. Naelewa. Inakukujia
Sasa huyu daktari mwamwambiaje kwamba aambiwe arudi kazini, ama daktari anajua kwamba hapa wanatuchezea kama kuna pesa na pesa inafujwa na wanajua pesa inafujwa?
Asante kwa hilo swali la mgomo wa madaktari.
Naam.
Kwa saa hii mimi nayo tunajua kwamba hilo ni swali ambalo liko mbele ya kotini, na jana walikuwa kotini na koti ikatoa maagizo yake.
Naam.
Kwanza ikasema wale ambao wanahusika kwa hii kesi ketini chini muelewane, na nina hakika na nina imani kuelewana kutapatikana.
Naam. Utapatikana.
Cha pili, hayo ni maneno yako mbele ya koti. Mimi nawe tukaanza kuzungumzia hapa, tutakuwa tunatoa uamuzi wetu hapa na itilifiana.
Tunahitilafiana. Lakini kitu ambacho tuzungumze ni kwamba ni kama inatoa ile imani ya kwamba hatuko vibaya vile, kama tutaziba mianya hii ya ufujaji wa pesa, sio tu madaktari, hata wengine ambao wanataka haki watapata haki.
Yes. Yes. Ni kweli kwa saa hii hatujaziba hizo mianya. Kwa hivyo hatuko vizuri. Kwa sababu kama tunatumia revenue, serikali inarokota kupita kiwango cha sheria. Na hiyo sheria ikiwekwa, nafikiria lazima utafiti fulani ulikuwa umefanywa.
Naam.
Kwa saa hii nakwambia ukweli, tupatie rais muda tu kidogo, utaona vile maneno yataanza kwenda.
Una imani na
Nina imani kwa sababu nimekuwa SRC miaka 6 sasa, na ninajua mahali tulianzia, na ninajua mahali tumefika, na ninajua mahali unajua kuna vitu zingine unaweza fanya na usione matokeo saa hizo, but unaanza kuona impact pole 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 pole. Mimi mwenyewe kama commissioner wa SRC nimeanza kuona impact pole pole. Tukiziba hizo mianya, na kuna mianya zingine sio hizo peke yake.
naam.
Katika ile kongamano wale ambao walialikwa walisema ya kwamba tupunguze masafari, tupunguze, walisema vitu vingi sana. Walisema vitu vingi ambavyo hizi resolutions wakati tutakuwa tunafanya what we call implementation tutazingatia. Lakini tukikuja mahali pa wafanyikazi hewa, ndio tukasema lazima system ya kulipa mishahara ikuwe moja. Ikiwa moja itakuwa rahisi kujua ni nani analipa mshahara na afanye kazi kwa serikali. Utakuja kujua ni accounts gani za watu, watu wenyewe hata hawako, hakuna mtu kama ako na hilo jina, lakini mshahara unaenda kwa account fulani. Hizo vitu zote investigations zishaanza, watakuja kujua hii pesa inaenda hapa na ni fulani ndio anapata. Tukifika hapo ndio tutaanza kusema, tukimaliza hata 50% ya hiyo kazi, tutaanza kuona revenue yetu iko mzuri. But nilikuambia kitu kingine, hili kongamano lilisema ya kwamba mfanyikazi wa serikali lazima kuwe more productive. Unajua ukiwa more productive utasave pesa nyingi sana. Kwa mfano, utatumia muda mchache kufanya kazi yako, kazi nyingi, na utumie resources chache. Ukisave hizo resources zitakuja upande wa revenue, ambapo utatumia hiyo extra revenue kufanya development kwa nchi hii. But kuna mmoja wetu ambaye alisema katika hilo kongamano ya kwamba kwa nini unaniambia nikuwe more productive to save pesa, na upande huu kuna mtu mwingine anaiba pesa akiweka mfuko mwake? Kwa nini unaniambia vitu kama hizo? Ndio kwa sababu tukakuja na hivi vitu vyote, na hizi vitu zitakuwa monitored. Kumbuka tulikuwa na kongamano lingine mwaka wa 2018. Zile resolutions 15 tulikuja nazo, 80% zimekamilika. Kwa hivyo ndio kwa sababu nakwambia nina imani tutakamilisha hizi.
Kuweza kufanya hivyo. Na kuna kumpa mfanyikazi wa umma mshahara, kumpa mfanyikazi wa umma marupurupu na mwongozo wenu, na kuangalia na kuna kuangalia alicholipwa amekifanyia nini.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Kwa sababu kuna dhana ya kwamba wafanyikazi wengi katika serikali za umma wanalipwa, lakini je, tuangalia matokeo ya pesa ambayo wanalipwa?
Kweli. Si hata matokeo. Ni kazi gani unafanya? Ni kazi gani unafanya? Kulikuwa na wakati tulikuwa na new governors wakiingia ofisini, uliona kule Kisii Governor Arati akisema ya kwamba ako na magari tuseme, napea na mfano, niko na magari tuseme 20, lakini madereva ni 100. Ndio akapanga magari akasema kila driver asimame kwa lile gari ambalo anafanya nini?
Anaendesha.
Anaendesha. Si hao ni wafanyikazi, uko na wafanyikazi wengi wa kuendesha magari, lakini magari ni machache. Maana yake ni kwamba wale wengine wanaketi tu. Kwa hivyo wanatumia government resources, lakini hakuna outcome, hakuna productivity hapo. Ndio tukasema kila institution lazima iangalie kila mfanyikazi, ianze kupima. Kuna viwango vya kupima, kuna method ya kupima. Upime productivity ya mfanyikazi. Uongezaji wa mshahara wa mfanyikazi wa serikali itategemea na level ya productivity kwenda mbele. Haitakuwa tu ati oh, inflation iko juu, Rashid ni kuongezea pesa, haitakuwa hivyo, hapana.
Tutapima kiwango chako cha productivity. Ilikuwa inatakana ufikishe 100%. Ulipitisha 100 ukapata 101. Ama ulifika hiyo 100 na tunaweza ona outcome na impact iko hapo, ndio tumefika kwa wakati huu. Na hii ni safari tulianza kitambo, si ati imeanza saizi. Kitambo tufika hapa kwa maneno ya productivity, tulikuwa tumefanya utafiti tukajua kwamba wafanyikazi wa serikali wako, wengine wako more productive, wengine hawako. Lazima tubebe wote tuende pamoja, na itahitaji watu wapewe training katika Kenya Government, Kenya KSG, Kenya School of Government, watrainiwe. Uwezi tu kutoka from nowhere uanze kuwa productive, lazima uelekezwe kwa njia fulani. Ndio tukasema lazima tufanye what we call re-engineering government processes.
Naam, naam. Ukiangalia kwa hali tulivyo hivi sasa na kwa miaka ambayo umeweza kufanya kazi katika tume ya kutathmini mishahara na marupurupu ya wafanyikazi wa umma, ni ndovu analemewa na pua yake ama tuna nguvu? Nataka tujue, tuambiane tu ukweli. Tunazalisha cha kutosha kuweza kukimu shughuli zetu katika afisi za umma, ama ni ukweli kwamba kufikia sasa tunahitaji nguvu zaidi ili tuimarike kama, maanake huwezi kuimarika kama taifa wakati unatumia pesa nyingi kulipa mshahara na kuna pesa chache za maendeleo. Kama unaweza kunielewa. Je, mahali tulipo sasa hivi twalemewa na uno mzigo wetu ama tuko sawa?
Nakuelewa. Tuko na mzigo, hatujafika kile kiwango ambacho kinatakikana. Hatuna ile pesa ya kutosha ambayo tunaweza sema hii pesa imetosha tuweke kwa development. Na si ati hatuna. Wewe mwenyewe umeniambia hapa ya kwamba kuna wale wafanyikazi hewa, kuna wale wameandikwa kazi wana vyeti fani fani fani, na kuna mara nyingi umesikia, najua katika hii studio umehost wafanyikazi wa serikali wakisema ya kwamba masafari za wafanyikazi wa serikali ni nyingi sana. Bali unajua lazima watu wasafiri, na si lazima wasafiri sana, lakini lazima kuna kazi zingine zitahitaji usafiri. But serikali pia inaangalia mikakati zingine kwa utendakaji wa kazi, ione ya kwamba ni vitu gani kwa serikali tunaweza fanya tukitumia teknolojia. Ukiangalia hizi miaka ambazo zinakuja, Rashid, mimi na watakuwa ofisini, tutakuwa na Gen Z imeingia serikalini. Hii ni generation ambayo itataka kukaa kwa ofisi kutoka saa 2 asubuhi hadi saa 11. Kama sio hivyo, tunaelekea wapi? Kwa hivyo ni vitu nyingi ambavyo vitaendelea na vitachukua muda. Kwa sababu vitachukua muda, tusife moyo, but tunaelekea mahali pazuri.
Na mtazamaji, nafikiri tutakuwa tunazungumza kwa kirefu zaidi. Kuna mengi yalizungumzwa jana, tutakuwa tunacheza baadhi ya sauti hizo, alafu baadaye tupate maoni kutoka kwa kamishna ambaye tuko naye hapa studioni atueleze mengi. Anasema kweli jamaa, tuko pazuri sana, lakini hatuko pabaya sana. Hatua zilizopo ni nzuri zikifanyiwa kazi kikamilifu, na tukimaanisha tunachozungumza, ana imani kwamba tutakuwa tunalipa wafanyikazi chini ya asilimia 35 na wala sio zaidi ya asilimia 35. Lakini anasema labda kufikia sasa kuna wengi ambao wanaondoka maofisini baada ya tishio lilotolewa hapo jana na ushauri na Rais Daktari William Samoei. Kama unawajua, tuma ujumbe mfupi tuambie unajua nani na nani tayari washafungasha virago wameondoka afisini.